Yapo mambo mbalimbali ambayo tuliyafanya, yakiwemo ilikuwa ni usafi wa mazingira pamoja na upandaji wa miti kwenye maeneo yetu, na shughuli hii tuliifanya stendi ya mabasi ya wilaya yetu ya Gairo. Pia kulikuwa na mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi na za sekondari. Ndio maana leo wako hapa, kuna insha nzuri ambazo zimeelezea mambo tofauti tofauti. Pia kulikuwa na masuala ya michezo na sanaa ambayo kimsingi tulikamilisha jana. Tulianza juzi na jana, na leo hii ndio kilele chenyewe cha maadhimisho hayo ambayo tunakwenda kukamilisha kwa kufanya mdahalo au kongamano la maadhimisho haya. Haya yote tukiwa tunatekeleza maagizo ya serikali kwamba kufikia wiki hii tufanye vitu vya namna hii kufikia kwenye kilele hiki cha leo. Ndugu zangu waalikwa, niseme lengo kubwa sana ambalo limetuleta hapa leo ni kuweza kujadiliana na kuweza kuelewa halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo tangu wakati ule mpaka leo tunapofikia miaka hii 61 kwenye sehemu tofauti tofauti. Tutakwenda kuangalia maendeleo ya wilaya yetu ya Gairo tangu mwaka 61 kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, utawala na miundombinu. Ndio maana ndugu zangu, tuliweza kualika wazee wetu maarufu. Tunaamini wazee wetu wana mengi ya kutueleza sisi, na leo tuko hapa kama shule, tunakwenda kupata shule ambayo hatuisomi mitandaoni wala kwenye vitabu. Leo tunaifuata hapa kama hadithi. Kwa hiyo wazee wetu watakwenda kutusimulia hapo zamani ilikuwaje kwenye mambo ya elimu, elimu ilikuwaje mpaka kufikia leo, kwenye afya, kwenye maji na kwenye utawala. Basi kipekee kabisa niweze kusema ninawakaribisha sana na tuwe tayari kuyapokea yale ambayo.